Familia ya WCB leo imepata pigo kubwa sana baada ya meneja wa msanii Diamond Platnumz Babu Tale kuondokewa na mke wake. Wengi walikuwa wanamfahamu kama Shami, lakini jina lake kamili ni Shamsa Kombo. Na taarifa za kifo hiki zilianza kusambaa katika mitandao ya kijamii baada ya dada wa msanii Diamond Platnumz, Esma Platnumz, kuweka ujumbe katika akaunti yake ya Instagram na kuandika maneno yanayosema: "Sitaki kuamini umeondoka, umemwacha kipenzi chako Shami. Umepatwa na nini jamani? Nakumbuka siku ya mwisho kukuona Mbezi, Tale kaingia ndani kwa Nasibu, mimi nakupa kampani usiboreke. Tumepiga stori nyingi za maisha Shami. Na kuita, wai umekwenda mapema, bado watoto wanakuhitaji jamani." Ujumbe ule uliambatana na picha ambayo Tale alipiga na mke wake enzi za uhai wake. Kwa mujibu wa kaka wa Babu Tale, IDDY Tale, anasema marehemu alifariki dunia majira ya saa 7 usiku baada ya kuzidiwa, lakini taarifa wamezipata asubuhi walipokwenda kumwangalia hospitalini. Idi amesema kwamba wasubiri vikao vya familia pande zote mbili zifanyike na kwamba watakapokubaliana basi mazishi yatafanyika kesho Jumatatu Juni 29 mkoani Morogoro. Lakini iwapo watachelewa kufika Morogoro basi mazishi yatafanyika siku ya Jumanne. Wawili hawa Babu Tale na Shami walifanikiwa kupata watoto watatu na hawakuwa wakificha mapenzi yao, walikuwa wakionyesha hadharani kwa namna gani wanapendana, ni kwa namna gani wanafuraha katika ndoa yao. Na Babu Tale alikuwa akiweka ujumbe tofauti tofauti katika mtandao wa kijamii kuonyesha ni kwa namna gani basi anampenda mke wake na kuthamini uwepo wake katika maisha yake. Moja ya ujumbe ambao Babu Tale aliweka katika akaunti yake ya Instagram ni pamoja na ujumbe uliokuwa unasema, kufanya kazi usiku na mchana inapelekea mpaka najikuta nasahau vitu muhimu vya familia. Tarehe 22 mwezi wa 12 tulitimiza miaka 15 ya ndoa yetu, mimi na wewe mke wangu, swaiba wangu, mtani wangu, mwenye kupokea gubu na kero zangu zote na kunivumilia. Miaka 15 mpaka leo si jambo jepesi, na kupenda na kuhitaji na kuthamini kwa kila uchao. Let's make it happen together. Huu ni ujumbe ambao Tale aliweka katika akaunti yake ya Instagram Disemba 25 mwaka 2019. Kimaanisha kwamba mwaka huu walikuwa wanatimiza miaka 16 ya ndoa yao. Na ujumbe mwingine ambao Babu Tale aliweka kuhusiana na mke wake, ujumbe wake wa mwisho ulikuwa ni siku anamtakia heri ya kuzaliwa mke wake ambao ilikuwa ni Aprili 24 mwaka huu. Aliweka picha ya mke wake na kuweka maneno yanayosema, wewe ndio furaha yangu, yaani haijifichi, ndio kiboko yangu, tunajua wapi tumetoka. Leo tunaishi tusogeze siku. Hii yote sababu ya uvumilivu wako. Mimi nina gubu la kasi ya corona, but umenivumilia na leo tunazeeka wote. Mungu akulinde kichuna wangu, nyona mkaliaini. Juzi kuna rafiki yangu mmoja alikuwa ananichimba. Hivi yule msomi ulimuimbishaje mpaka akakuelewa somo? Nikacheka sana. Happy birthday to you my love, Shami. Hizo ni baadhi tu ya ujumbe ambao Babu Tale alikuwa akiweka katika akaunti yake ya Instagram ili kuonyesha kwa kiasi gani anamjali na kumthamini mke wake. Lakini Mungu amempenda zaidi. Tanzania Digital inatoa pole kwa familia ya Babu Tale kwa msiba huu mzito. Mwenyezi Mungu awape nguvu. Bwana ametoa, Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe.